Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu, mchana wa leo tunakumbushwa na kupewa mwaliko tena wa kulishika neno la Mungu, kwani alishika neno la Mungu kama isemavyo Injili yetu ya leo, hataona mauti milele. Kulishika neno la Mungu maana yake ni nini? Maana yake ni kuruhusu neno la Mwenyezi Mungu liingie katika mioyo yetu, lijimwilishe ndani mwetu, alafu lionekane katika matendo yetu ya kila siku. Kuruhusu neno wa Mungu achukue mwili ndani mwetu, alafu adhihirishwe na matendo yetu mema. Huko ndiko kulishika neno la Mwenyezi Mungu. Na tukiishi hivyo, hata kama tutakuwa tumekufa katika maisha hapa duniani, bado tutakuwa tunaendelea kuishi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio hicho ambacho tunakitafuta hapa duniani, mimi na wewe kuwa watakatifu. Tuombe neema Mwenyezi Mungu tusaidie tuweze kulisikiliza neno la Mungu na kuliweka katika matendo yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu. Kutokana na imani ya babu yetu Ibrahimu na utii wake kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameweka agano naye na agano lile limedumu mpaka leo. Nasi tukiwa watii kwa Mwenyezi Mungu, tukiliamini neno lake, neema na baraka za Mwenyezi Mungu zitaendelea kudhihirika katika maisha yetu ya kila siku. Lakini ndugu zangu, imani ni zawadi. Tuombe zawadi hiyo kupitia adhimisho la misa takatifu, ili imani hiyo itupe nguvu ya utendaji, tuendelee kutii sauti ya Mwenyezi Mungu na kusikiliza neno lake, ili tuendelee kuishi vizuri hapa duniani, na tunapomaliza safari yetu hapa duniani, mimi na wewe, basi tukaishi milele huko mbinguni pamoja na